Rasmi, napenda nimpongeze sana mwakilishi oye, pamoja na mbunge wa jimbo hili la Kojani. Jimbo hili la Kojani, niwaambie hamjafanya makosa. Mumechagua chaguo ambalo ni sahihi. Mmeweza kumchagua mwakilishi ndugu yetu Shaame, lakini pia mmeweza kumchagua mbunge ndugu yetu ndugu Chande. Kwa kweli hongereni sana. Na niwaambie kama alivyoahidi Mheshimiwa mwakilishi, changamoto zote ambazo muliwaeleza kipindi cha kampeni, na ameahidi ifikapo miaka 3 changamoto hizi watazimaliza. Na mimi mkuu wa mkoa huu nitahakikisha sasa nawahimiza mwakilishi pamoja na mbunge ili kuja kumaliza changamoto zinazowakabili. Mbunge oye! Mwakilishi oye! Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi hawa wa Kojani kama walivyoeleza changamoto zao za maji, niwaambie wananchi wenzangu, changamoto hii mmeileta pahali sahihi. Mheshimiwa mwakilishi amemtafuta naibu waziri ili aje awasikie changamoto zinazowakabili, na yeye ni masuula katika wizara yetu hii, na imani yangu changamoto hizi atazichukua na atazifanyia kazi. Mwisho wa siku sote tufurahie daku na futari yake. Daku oye! Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyotambua kipenzi chetu Dr. Hussein Ali Mwinyi katika mkoa wetu huu wa Kaskazini Pemba ametufanyia mazuri na makubwa sana. Tuendeleeni kumuunga mkono ili malengo aliyojipangia yaweze kukamilika. Kumuunga mkono kwake ni kuhakikisha kwanza tunadumisha amani na utulivu katika maeneo yetu. Na zile changamoto ambazo zimetajwa za barabara ni waahidi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ni msikivu na akiahidi anatekeleza kwa vitendo. Tumeona miundombinu ya barabara kila sehemu sasa hivi lami imeenea. Kwa hiyo hayo maeneo madogo madogo kwake ni madogo sana. Na mimi mkuu wa mkoa, hichi alichokitaja dokta wetu Dr. Asnu, mimi nitazichukua na tutazipeleka kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Lakini kubwa, kwa sababu leo mkutano huu si wangu, mimi nitakuja siku yangu rasmi tuje tuongee vizuri. Leo mkutano una mwenyewe huu hapa. Kubwa, tuendeleeni kushirikiana. Dada yenu, ndugu yenu nipo. Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko, amenileta mimi nije nishirikiane na nyie kuhakikisha kwamba mkoa wetu huu unasonga mbele kwenye masuala mazima ya kimaendeleo.